Kwenye utajiri wa masuala ya mitandao ya kijamii. Almando yeye amejipata, ameamua yeye ajitenge na kiki yake, kuamua kuachana wasanii namna gani ambavyo tunatoka kufanya kazi kimazoea tufike mbali zaidi. Alafu tunaye Api mwenyewe msanii husika. Hatari. Sasa mimi nafikiri kwenye kwanza natamani tu, kwa sababu tunaizungumzia digital platform ambayo hii leo hata juzi kati wakati nazungumza na brother mmoja anaitwa Salum Ahmed, namuuliza future ya mabilionea inapatikana wapi? Sasa hivi watu uwekezaji mkubwa wamefanya, wengine sijui kwenye ardhi, kwenye nini na nini, sio mbaya, lakini future kubwa ipo wapi? Akaniambia miaka 30 40 ijayo mabilionea, na sasa hivi tumeshaanza kuona investment ya digital platform haiongopi. Kwa namna gani? Wakati kijana mmoja anatumia saa 7 kwa masaa 24 kukaa kwenye digital 2 platform, inamuingizia vipi kipato hususan kwa msanii? Tuanze na Duka Huru hapo, tuelezee uwanja mpana wa digital platform na namna ambavyo kuna fursa kubwa sana. Inawezekana ikawa unafanya biashara nyingine, lakini hususan kwa watu kama wasanii ambao wanafanya masuala ya mziki. Karibu.
Asante. Ngoja nirekebishe hizo takwimu ulizosema. Sio miaka 30. WEF wametoa takwimu, wamesema 2025 asilimia 85 ya mapato yote duniani ni digital.
Oh yes. Kesho kutwa hiyo. Ebana.
Na kila biashara, kila taasisi au huduma yoyote ili iendelee na ushindani na kuongeza mapato lazima ingie.
Kwenye digital.
Sasa kwenye digital, upande wa sanaa mfano, digital imekuja kama kuwa demokrasia. Kwa sababu kupitia digital mtu anafanya distribution, mtu anakutana na washabiki wake, lakini pia mtu anaingiza kipato kupitia digital. Zamani ilikuwa lazima kutengeneza CD, umtafute mtu mmoja, yule mtu mmoja ndo akatafute wateja wako, lakini digital imesimplify. Sasa kwenye digital kitu ambacho kinatakiwa, hii karne tunaoishi sasa hivi inaitwa creators economy, uchumi wa wabunifu. Kwa hivyo kama ni msanii unataka kutumia digital, yani creativity ni number 1, simplicity number 2, simple and clear, alafu pia uwe na creativity ya hali ya juu. Ndio maana ukiangalia wasanii wanaofanya vizuri duniani wengi utakuta wako very creative and very simple. Hata huyu Tanzania mwenzetu, si umeona nyimbo yake very simple yet very creative.
Yes, Diamond Platnumz.
Kwa hiyo lazima iwe very simple yet very creative. Kwa hiyo kama tunataka wasanii wetu pia wapate pesa kwenye digitali, first of all lazima wawekeze kwenye creativity, lakini pia wajifunze kusimplify. Siku hizi hatufanyi vitu vigumu, tunavisimplify, lakini yet vinakuwa na ubunifu hali ya juu.
Okay. Sawa. Tuje kwa Almando. Ubunifu unatajwa kuwa ni kipaumbele kikubwa sana kwenye shughuli nyingi sana ili upate nafasi ya kufanikiwa, hususan pia kwa msanii. Kwetu kutofanya kazi kimazoea, mara kadhaa huwa unazungumza sana ile neno, tatizo letu tunafanya kimazoea. Umazoea huu utatutoa hapa tulipo. Inawezekana ikawa pia una mifano hai ya baadhi ya wasanii ambao kwao digital wanawekeza hela nyingi, wanayopata ni kidogo, lakini bado wanaamini kwenye ubunifu wao ili wakutane na maguru wa mziki duniani na vitu vingine kama hivyo.
Okay, mimi naomba nianzie kwenye hiyo issue ya kufanya kazi kimazoea.
Almando, mic hapa juu kidogo.
Mike, sawa. Kufanya kazi kimazoea ninachomaanisha mimi, asilimia kubwa, kwanza mziki wetu haulipi kiivo. Hapo si yuko hapo? Atatuthibitishia mziki wetu sio kwamba unalipa kiivo. Unajua nyimbo kufanya vizuri kwenye YouTube, kuwa na milioni kadhaa, mamilioni kadhaa, haimaanishi ndio mafanikio ya msanii. Ndio maana wenzetu huko kwenye masuala ya kutrend kwenye ma YouTube kwenye nini, washatoka kule. Wenzetu wametengenezewa platform ambazo zinawalipa. Kwa mfano Spotify, iTunes, Apple Music. Yaani zile ni platform ambazo zinakupa hela direct. Naelewa vizuri, tofauti na YouTube. YouTube unaambiwa approximation ya viewers milioni 1 unaweza ukapata kama 800,000, 900,000, unaelewa? So even hata msanii hajui streaming moja au viewer moja inamlipa shilingi ngapi.
Hivi kile wanachokifurahia ikifika milioni 1, 2, yani unakuta msanii anafurahia, yani ile inakuwa ni mafanikio kwa upande gani?
No. Yani ile wanataka ushindani tu kwamba mtu, yani watu wanamtazama kwa wakati husika.
Oh yes.
Unaelewa? Lakini haimaanishi kwamba ni mafanikio mtu kufikisha viewers milioni 1. Kwa nini nasema hivyo? Msanii anatumia gharama nyingi sana kwenye kutengeneza wimbo. Unajua kukutana na producer, akishafanya kazi ya producer, atakutana na madirector, ataingia kwenye upande wa promotion. Unaelewa? Which is anatoa hela nyingi sana kwa ajili ya kupromote wimbo wake. Sasa return ndio inakuwaga ndogo, na ndio kitu ambacho kinawakatisha wasanii wengi tamaa. Mfano, msanii anakuambia I think kila mtu anajua. Mtu anaweza kwambia bwana, wimbo wangu nimeshoot labda milioni 20.
Yes.
Si ndio? Milioni 20 hiyo yeye anairudishaje? Show hakuna. Unaelewa? Na show zingine wasanii wenyewe wanatajana, mtu kitu kwenye show kaambia nimelipwa 500,000. Hivi kwa msanii ambaye ametumia milioni 20, anarudishaje hiyo hela yake? Return inakuwaje? Na ndio maana wenzetu wakainvest kwenye digital zile ambazo zinatengeneza hela direct kama Spotify, iTunes na Apple Music, which is kwa biashara ya muziki wa Bongo Flava, sema labda East Africa, bado tuko down sana.
Okay.
Kwa mfano ukitoa YouTube hiki bwana, even YouTube haijatengenezwa kwa ajili ya muziki. Yaani hiki nawaambiaga watu wengi, YouTube sio kwa ajili ya muziki.
Okay.
YouTube ni mtu yoyote yule. Hata wewe unaweza ukakaa leo ukajirekodi ukapost YouTube. Unaelewa? Lakini Apple Music, iTunes na zingine kama Deezer, Audiomack, Boomplay, zile ni special, yes, special kwa sababu ya muziki tu.
Vivo.
So angalia YouTube, wasanii wanafurahia, lakini imetengenezwa kwa vitu vingi tu. Leo anaweza akatrendi, mtu anakimbia barabarani kaenda namba 1.
Oh yes.
Unaelewa? Haimaanishi ndo kafanikiwa ndo katengeneza hela kubwa sana. Hiyo nakupa mfano kwamba YouTube huwezi kutengenezea pesa. Wenzetu wanafurahi kukisikia mtu ana streaming milioni 1. Unaelewa? Mtu katengeneza hela kubwa sana. Even wasanii wenye mindset kubwa kina Davido, kina Wizkid, Burna Boy, wao wanaposti streaming. Kwa naangalia kwa mfano wimbo wa Tyler. Tyler of course ukija YouTube ametengeneza namba nyingi sana. Lakini yeye ukienda kwenye page zake anaposti ameambiwa na streaming iko karibia milioni 300 sasa hivi Spotify. Unaelewa? Which is kuja Tanzania sasa.
Okay.
Wimbo wenye streaming nyingi Spotify ni Tetema ya Rayvanny na milioni 42. Angalia tofauti hapo.
Oh yeah.
Milioni ndio wimbo namba 1 Afrika Mashariki wenye streaming nyingi Spotify.
Ambao una streaming nyingi.
Sehemu ambayo kunalipa sana. Unakuja wimbo namba 2 labda tunaenda kwa Mavokali. Komando na tunaifahamu. Ina milioni 22.
Yes.
Si unaelewa vizuri? Unaona tofauti hivyo? Ya tatu tunaenda kwa mtu kama Louis, wimbo wake unaitwa Selema Pop.
Yes.
At least kajitahidi, which is amefanya na Musakizi. Ana milioni kama 16. Tunaenda, si unaelewa? Angalia.
Ambao kimsingi ni pesa hiyo.
Yes, angalia nyimbo zetu. Wimbo wa kwanza una milioni 42. Si unaelewa vizuri? Tyler akatoa nyimbo na miaka mingapi mwana? Anakaribia milioni 400. Unaelewa? So ukija kuangalia muziki wetu wa Bongo Flava bado haulipi sana. Kwa sababu wasanii wetu ukienda kwenye Spotify, of course Spotify imechelewa kuja huku Tanzania kwa sababu muziki wetu bado uko chini. Kwa hata wao wanaangalia wapi kuna market muziki.
Okay.
Ndio Spotify imekuja juzi, I think haina miaka miwili leo
Tupeleke.
Yeah, haina.
ndani. Imekuja juzi sana. Kwa ndio maana sasa hivi wasanii wetu wana struggle sana kujipata kwenye Spotify na iTunes na Apple Music. Ndio maana una Diamond kumshirikisha mtu kama Jason Derulo.
Jason Derulo. Yes.
Sio kwamba tu apate sifa, wale ni wakubwa kule Spotify.
Yeah.
Ukishapata numbers kule kaka, kule ndio unaanza kupata return ya pesa yako.
Sure.
Show hamna bro.
Yeah.
Unaelewa? So msanii anapotengeneza namba nyingi kwenye Spotify, iTunes na Apple Music, anaona faida ya muziki. YouTube hakuna faida yote kaka. Unaelewa? Sasa kwa mfano wimbo, mfano hii nini? Comment YouTube ina milioni 4.6.
Comment ça va?
Kama tumepiga mahesabu milioni 1 labda 800,000 900,000. Hebu niambie Diamond nikatengeneza shilingi ngapi YouTube?
Milioni 2.
Na niambie yes.
Na unakuta gharama alotumia.
Na niambie kawekeza shilingi ngapi? Kwa sababu ukienda Spotify ana milioni 2.9 toka ingia sasa hivi Spotify. 2.9 million. Sasa ukija kupiga mahesabu gharama ambazo tunasema Diamond kazitumia, wote tunaona safari zake, promo anazozifanya nje, anazunguka mataifa mbalimbali, anakutana na madiji wengi, kaenda kukutana na Jason Derulo, hatujui. Kwa sababu wenzetu wako smart sana kaka. Kumuita kwa ajili ya collab, wenzetu wako kibiashara, anatakiwa kulipwa. We don't know kamlipa shilingi ngapi. Understand? Chris Brown alitangaza kupiga picha tu $1,000.
Yes.
Sasa kama kupiga picha $1,000, je, kufanya challenge ya wimbo? So we don't know. Sasa unajaribu kuangalia wenzetu walivyo smart kwenye biashara, unahisi huyu msanii itakuwa kalipa shilingi ngapi ili kufanya promo ya wimbo wake? Unaelewa? Ndio nakuja pale. Ukiangalia viewers milioni 2, milioni 4.6 na huku ni milioni 2.9. Wewe kwa mahesabu ya kawaida unahisi Diamond kapata return ya wimbo wake?
Bado.
Bado eh? Sasa tufanye nini? Lazima tuinvest kweli kwenye kufanya promo ya nyimbo zetu. At least watu wa nje wakaanza kutufuatilia, ndio pesa zetu kaka. So hatuwezi kwenda mbele kwa sababu uwekezaji ambao wasanii wetu wanaofanya ni mdogo. Nitolee mfano mmoja. Wasanii wengi Tanzania promo wanazofanya wanategemea mashabiki wafanye challenge, wazichukue zile challenge waposti Instagram.
Ndio zipeleke Instagram.
Sasa kati ya shabiki na msanii nani mkubwa kwenye digital? Msanii.
Msanii.
Shabiki anakuongezea nini? Bali tu tunasema watu wanapenda wimbo wangu, lakini unapata faida. Unaelewa? Wasanii wengi wakishafanya challenge na madancers za kina Angel Nyigu, unaelewa, watu wamesharizika.
Amemaliza.
Lakini pale sio sehemu ya promo. Unaelewa? Natolea mfano mmoja pia. Tuliona wenzetu kuna Marekani ndio biashara ya muziki ilipo duniani.
Oh yes.
Ndio. Wa Nigeria msanii akitoa wimbo, promo anazofanya hafanyi Nigeria. Sio, unaelewa? Anafanyia Marekani ambao kuna soko la muziki.
Utakuta kapostiwa na TMZ, The Shade Room na peji zingine kubwa sana. Na ndio maana leo nikikwambia wewe, lini umemwona Burna Boy anafanya show Nigeria?
Muda mrefu sana.
Lini umemwona Wizkid? I think Wizkid ilikuwa mara ya mwisho 2016 kwenye show yake ya Starboy Concert.
Marekani, Canada, wapi?
Elewa? Hawafanyi kule kwa sababu wanaona huku tushavuka. Hii ni local. Hata ukienda kaka, kama unachaji show moja labda dola, labda tuseme labda 100,000. Twende Nigeria na Tanzania tu kwa sababu maisha hayatofautiani sana. Unaweza ukapata watu wangapi ambao unalipia show yako 100,000 waje kwenye show tengeneze pesa.
Mambo ni mengi.
Hapa hapa.
Haya, karibu wapi?
Asante.
Kinachosemwa hapa kinakugusa wewe moja kwa moja.
Sana sana.
Unafikiri kitu gani ambacho kinatuchelewesha sisi zaidi? Hatujui kutumia vizuri social media zetu kama wasanii, au hatujui kuwekeza zaidi kwenye muziki wetu?
Point ni nyingi ambazo kakaangu ameziongea hapa. Though nadhani zina umuhimu sana wa kuzizingatia. Na kitu kingine tuseme kinachotuchelewesha wengi wao ni ile kukosa nafasi. Unajua promotion, mfano kitu kama promotion unazozisema bro, ni promotion ndefu na engo kule ambako umeipeleka, yani kule watu wanatumia madola madola madola, sijui umenielewa.
Kibunda.
Na kama ulivyosema hapa kwetu tumechelewa kidogo kupata nafasi mfano ya kuwa na hizo nini Spotify, kuingia huko kwenye mfumo wa kupata kweli pesa. Mimi kama msanii kiukweli na experience hicho kitu, na nikiona namba nyingi sana YouTube nasikitika. Alafu nikirudi Spotify nakuta pako kiukweli naumia sana. Kwa sababu najua kabisa kwamba nikipata hizi namba huku angalau kuna jasho fulani hivi linarudi, basi unakuwa unajisikia amani ama furaha na unapata suziko la kuendelea kufanya. Lakini pale unapofanya unatumia effort lakini una return inakuwa kidogo, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Yeah, kinaumiza sana.
Duka Huru, unadhani wasanii wetu hawajui kutumia social media vizuri kujitengeneza kimataifa?
Kabla sijajibu kama wanajua hawajui, nilikuwa nataka nielezee kwa nini Almando anasema YouTube hailipi. Ujue digital inategemeana.
Oh, yes.
Ni kama vile blockchain. Ili YouTube ilipe inabidi wafanya matangazo waongeze budget. YouTube ni partnership. Wakirusha matangazo kupitia video yako wanakupa sehemu ya ile iliyopatikana kwenye matangazo. Zinaitwa CPM, cost per mile. Hasa matangazo Afrika ama hapa Tanzania, anafanya mtu tangazo la $100 au la $50 au $30. Ni ndogo sana. Ukigawana msanii na ile YouTube watakupa kiasi kidogo sana. Ndio maana YouTube hii, nenda nchi zilizoendelea kama Marekani, YouTube hii CPM ziko juu, inalipa vizuri. Ndio maana unaona Almando anasisitiza hata Burna Boy hapambani na Afrika, anapambana na Ulaya.
Kabisa.
Kwa sababu kule CPM ziko juu. Akiweka YouTube kule akipata viewers milioni 1 tu nyimbo yake. Huku msanii wa Tanzania akipata viewers milioni 3 haumkuti namba. Kwa sababu yeye kule anapata ile return anayoitaka yeye.
Yes.
Kwa hiyo hapo tu wafanya biashara na nini, ongezeni budget ya matangazo kuokoa wasanii wetu.
Kwa kweli.
Kuhusu wasanii kujua kutumia mitandao na kutokujua, hawajui kwenye yani mtandao unataka appearance. Na appearance inayotakiwa ni strong and powerful appearance. Usifanye kitu kwa udogo. Wekeza quality content, quality set and everything. Kana wataalamu wa media kudesignie promotion yako iweje.
Oh, yes.
Wasanii wanapokosea kufanya kutumia mitandao ni kufanya content sawa na fulani wa huko mtaani tu. Yaani ukiangalia content ya msanii na content ya content creator anayesafiri safiri anakula chips vinafanana. Sasa huyu yani hajawekeza effort yoyote. Tunamsema Diamond kwa sababu Diamond is so powerful, anabeba crew nzima inaenda kushoot Dubai.
Yes.
Crew nzima inaenda kushoot sijui Arusha. Vile anavyowekeza hata wewe unachukulia poa, huwezi kuchukulia poa kumwambia eh bana nakutaka hivi. Kwa hiyo kutumia mitandao wanatumia, lakini hawajui what is needed kwenye mitandao ili wafanikiwe. What is needed is hakikisha unawekeza kwenye promotion. Promotion zako lazima ziwe zina strong. Na wasanii wa Tanzania wanashindwa kuelewa between content na promotional videos.
Kuna content ambazo kwa sababu ya mahusiano, lakini kuna advert promotional content zile ambazo una promote sasa.
Na promotion.
Sasa hivi hapa Central tukwambia tupe tangazo lako, teaser yako kama msanii. You need to have it. Content zile unafanya kwa sababu ya mashabiki wako, kwa sababu ya mahusiano, lakini lazima una official. Zile official sasa zinakuwa scripted, zinaandikwa, zinadesigniwa, alafu zinatolewa. Ukiangalia Diamond kuna drone shot pale ya dunia nzima, Africa shoot East Africa, then kuna Serengeti and all that.
Yes.
Zile zinakuwa ndo teaser ya video yake. Nadhani unaona anaitumia kila mahali.
Yeah.
So zile pale zinakuwa zinachorwa kabisa, zinadesigniwa. So kwenye kutumia wanatumia, lakini kwenye materials zinazowekwa kule zinawauza kidogo sana. Sell yourself too low.
Sawa. Kitu kingine ambacho wakati Dukaruna amezungumza hapo nimekumbuka kitu kimoja. Mfano tunamtolea sana mfano Diamond kwa sababu amefanya vitu vikubwa na anaendelea kushangaza dunia.
Yeah. Yeah.
Almando, tunamtengenezaje future Diamond? Achana na kizazi cha Harmonize, kizazi cha Rayvanny ambao kimsingi ndio watoto wake amewatengeneza, mwisho wa siku ameenda kushinda nao na bado sana sana anajishindanisha yeye na yeye. Ukiangalia Api hii leo ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri, lakini unaona uhalisia wa matumizi ya digital ya wasanii kina Api, yani generation hii kina Dayo nani, kufikia zile level. Ingali sasa hivi tunajua sasa hivi ndio nguvu kubwa ipo kwenye digital platform, hata miaka ambayo pengine Diamond anaanza kutoka uwekezaji wake na sasa hivi.
Okay. Unajua, ngoja nikwambie hii mitandao, sorry. Kumtengeneza Diamond mwingine ni rahisi sana. Unaelewa? Ni rahisi sana, hawezi kutengenezwa na mtu mwingine, bali msanii yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitengeneza Diamond. Unaelewa? Shida nimeona ndugu yangu kazungumzia kuhusiana na biashara, wasanii wetu unajua, msiseme wasanii kuto invest kwenye social media. Sawa? Sisi kutokana na biashara yetu ya muziki ni ndogo sana. Wenzetu sio wasanii ambao wanapambania muziki. Kuna kundi la watu wanaitwa wadau. Wale ni watu muhimu sana. Wale ndo wanawekeza kwenye muziki. Leo hii tunazungumza Tanzania, at least label ambayo inawanufaisha watu WCB. Msanii akienda pale watu wanamuona, yes, huyu ni msanii. Unaelewa? At least yule ni mdau, unajua? Yule ndo mdau ambaye kawekeza kwenye muziki. Kenda Nigeria kuna Mavin Record ya Don Jazzy. Don Jazzy aliamua kuquit muziki ili asimamie muziki.
Kabisa.
Unaelewa? Sasa shida iliyopo sasa hivi, dunia sasa hivi kaka, wasanii wetu wameingia kwenye ushindani na dunia kubwa. Unaelewa? Yaani wameingia kwenye ushindani wa kimuziki na dunia yote, hali ya kuwa sisi muziki wetu bado uko chini sana. Even wasanii wetu bado vipato ni vidogo. Kwa mfano, ili uwekeze, tunazungumza kwenye uwekezaji, inahitajika hela. Unaelewa? Sio hela ndogo. Ni hela ndefu sana. Sasa ukija kuangalia wasanii wetu wana struggle bila wadau kuwashika mkono. Labda Dayo kwa mfano anapambana mwenyewe, unamuona kabisa anakuja Clouds hapa kwenye mahojiano na nini, at least mashabiki wanamsupport, anapata vidili viwili vitatu, unaelewa?
Yes.
Anaenda nasogea. Diamond alishawahi kujisacrifice. Yeye anakuambia kwenye interview yake. Yeye aliamua kujisacrifice yeye mwenyewe kwa ajili ya muziki wake. Even uwekezaji anaofanya, tumezungumzia hii Komasava. Uwekezaji anaofanya kwenye Komasava, hakuna msanii anaweza kujaribu, lakini wewe ukaenda kumuuliza Diamond leo, ile ni hasara. Ametengeneza hasara kupitia kwenye Komasava, which anajua baada ya miaka miwili mitatu itanilipa. Tunaelewa?
Yeah.
Sasa shida wasanii wetu kuamua kumwaga hela aingie hasara ili kuwekeza kitu cha miaka mitatu ijayo. Msanii anataka atengeneze, awekeze leo milioni 4, baada ya wiki moja mwezi atengeneze
Kipengee.
Aivune la.
milioni 7. Unaona tofauti ilipo hapo? Hiyo ni mindset sasa msanii. Ndio maana nimekwambia msanii kuwa mkubwa, wala jamii haiwezi kuja kumcreate kuwa mkubwa, wala sio media.
Yeah.
Yeye mindset yake, yeye anataka kuwa nani?
Mindset yake.
Anataka kufanya nini? Anajisacrifice vipi? Of course kwenye challenge na kwenye mafanikio. Wasanii wetu hawapendi kuface challenge. Unaelewa? Akishakuwa msanii anataka, yani mimi nishakuwa msanii, yani niwe napigiwa simu tu ziite za show. Alright?
Mwana vipi? Njoo kwenye show.
Yes, njoo kwenye show. Lakini sasa leo tunazungumza Afro Nation. Unaelewa? Afro Nation imeanza 2019.
Yeah.
Wasanii wa kwanza wawili kwenda kuperform Afro Nation kutoka Tanzania, Vanessa Mdee na Diamond.
Yes.
Ukiwauliza hawakuwahi kulipwa. Ukiwauliza leo vipi Afro Nation unalipwa? Hawalipwi. Lakini kwa nini hawalipwi na wanaenda? Tunajitangaza vipi? Tunakutana vipi na dunia huko watu watufahamu? Sasa asilimia kubwa ya wasanii wetu hivyo vitu havitaki. Mimi nishakuwa msanii, ukinipigia mimi leta hela. Sasa hiyo ndio kujisacrifice. Msanii hataki kwenda kujitolea afanye show ya bure ili atengeneze mashabiki wapya. Leo wasanii wa Nigeria asilimia kubwa hawapo Nigeria. Burna Boy ambaye yuko London, Wizkid London, Bana Davido yuko Marekani. Kwa hiyo wako kule. Exposure.
Unaelewa?
Unaitafuta hela kule.
Sasa okay, Tanzania hapa wasanii wangapi wanapata exposure nje ambao wanaweza wakaenda kukaa na watu wakajifunza masuala ya muziki? Tunamwona Diamond peke yake.
Yes.
Sasa okay, Diamond anatengeneza hela, anaenda afanye hata show. Anaenda anakutana na wadau wakubwa, anajifunza. Anaenda kwenye Paris Fashion Week, sio?
Yeah.
Anakaa tu anagharimikia yeye, analala kwenye hoteli ya gharama.
Unajua kuna samani.
Yes.
Kuna iko hivi, kila fani duniani ina pande fani na biashara.
Mbili.
Hata mwanasheria kuna sheria, kuna udaktari, ziko fani mbili.
Na biashara, na biashara. Na biashara.
Ziko pande mbili. Mziki ni mziki. Kuna upande wa pili business.
Yes.
Msanii hajui what is positioning, what is branding, what is investing. Kwa hiyo yeye anataka kufanya mziki wake aupeleke kimziki, utakosa hela. Either jifunze biashara au mtafute mtaalamu akae pale mbele.
Kwa upande wa pili wa biashara.
Mfano nikwambie mimi kibiashara, takwimu, kwa nini Diamond ana invest iko Masava? Diamond anataka kuchezwa na media za Marekani kwa sababu Jason Derulo ni Marekani.
Yes.
Zile media za pale zitasema Jason Derulo drop his new song from Africa, it's featuring Diamond. Watasema featuring
Damu.
Diamond.
but yet in Diamond featuring Jason. So ata play katika zile media za Marekani, atasikika. Akishasikika atasema nakuja hapo sehemu fulani kufanya show. Tayari amepenetrate. Hiyo kwenye biashara tunasema positioning.
Yeah.
Unaonaga gari la Rolls Royce wakipiga picha wanalipiga picha likiwa sehemu gani?
Yes. Mbele pale.
Kwenye mansion, mayacht,
Yes, sehemu ambayo mahoteli.
Yes.
private jets. Ile inaitwa positioning. Positioning ina determine value ya kwenye soko. Kwa hiyo jamaa anapo invest anatafuta position, nikae mahali. Ile ni biashara. Upande wa pili, kwa nini huyu jamaa ana shoot maeneo tofauti tofauti? Kuna msanii yuko hapa Tanzania ana post Instagram, kila post yake kwenye Instagram inaonyesha yuko Kariakoo, Kinondoni, Sinza.
Yes.
Mimi ni mdau niko Kenya, nasema buda, huyu jomba anaweza kuja hata Kenya. Ai, huyu hata relocate mazee.
Position.
Kutoka tu hapo kwenda hata Arusha kashindwa, mazee ni aje? Sasa ile inamfanya msanii anakosa. Social media ni global. Nenda Kenya pale dakika moja, chukua si yo what's up, no yeah, you know what time it is, niko hapa Kenya, banging with MCs in here, you know what I'm saying, post hapo. Sisi tunasema kaja hapa tumfuate. Promoters hawakutafuti, unawatafuta. Hapi twende Kenya.
Wapi umejiposition wapi?
Kiukweli.
Maana ndo anamalizia show, tuambie kujiposition ni wapi, na amalize pia tusikie sauti sasa.
Mimi kiukweli niseme tu kwamba nimejiposition kwenye napata wakati mgumu sana.
Umepata changamoto eh?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Amekuchallenge eh?
Leo umetolewa
Duka Huru
Mimi
kafara.
amekuchallenge.
okay. By the way, nashukuru sana Mungu kwamba muziki ninaofanya unakubalika kimataifa.
Anisamee.
Yes.
You know, so naweza nikasema ni nguvu kubwa, lakini kidogo tu inahitajika kwa ajili ya kufikia hizo levels ambazo mmezisema hapa.
That's good. Yeah.
Though namuomba Mungu anisaidie one day.
Yes.
Amen. Amen.
Almandro na saa zake mbili kulia na kushoto, nakwambia nilikuwa sijazingatia, nimezingatia details ndugu yangu. Huyu naye kuna sehemu anataka kufika. Kuna sehemu amejiposition pale.
Iko mahali.
Muhimu. Mimi sasa kabla hujamaliza, Duka Huru ana jambo lake by the way.
Yes, okay.
Ni tarehe ngapi?
Ni Zanzibar tarehe 4 mwezi wa 8.
Kwenda Zanzibar ile. Hebu walau tuelezee, utupitishe kidogo kwa ufupi.
Karibu.
Yes, ni jambo gani?
Mimi na taasisi inaitwa TSST Academy. Imezaliwa na Duka Huru. Ni taasisi ambayo iko registered na kila kitu.
Yes.
Kazi yake ni kutoa elimu ya matumizi ya digital kibiashara. Kwa hiyo mfano kama sasa hivi tunataka tufanye biashara, sisi tutatengeneza mkakati wa kibiashara wa api. Afanye nini, asionekane wapi, simu yako upokee nani. Simu ikipigwa na promoter unapokea?
Hapana.
Perfect. Kwa kibiashara itakuwa okay, kuna kitu kinaitwa scarcity, tutakufundisha namna ya kutumia. Kwa hiyo Zanzibar tulianza Dar es Salaam, tulifanya hapa seminar. Sasa tunaenda Zanzibar, baada ya Zanzibar Arusha, tunazunguka kusaidia Watanzania kujua kuhusu digitali.
That's nice. Zanzibar itakuwa wapi kwa anayetazama?
Zanzibar ukumbi ni wa Raha Leo. Raha Leo.
Kila mtu anakuja.
Kila mtu anaruhusiwa.
Oh yes.
Muda.
Itakuwa tarehe 4 mwezi wa 8 kuanzia asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 10.
Nice.
Sawa.
Bwana Almandro.
Vipi bwana Ziza?
Maliza chochote basi.
Mimi kwa kumalizia, watu Wasiwalaumu sana wasanii. Hiyo ndio kitu ambacho naweza nikasema, watu wasiwalaumu sana wasanii. Unaona kwa mfano kina Api, of course Api ana talent sana.
Yes, sure.
Miongoni mwa wasanii ambao mimi na uhakika kabisa baada ya miaka kadhaa mbele watakuwa ni wasanii wakubwa sana. Unaona room iko kubwa sana kwa wasanii wa kike.
Shukran.
Umeona? Sio kwamba mnapishana sana. Labda watu wengine kwa sababu wana usimamizi mzuri. Shida ni kwamba tunarudi pale kwenye wadau. Leo wadau hawasapoti wasanii. Na kwa sababu wasanii wao pia hawataki kusapotiwa na wadau.
Okay.
True.
Wasanii akishakuwa star. Wewe unajua star wewe.
Kamaliza.
Msanii akishakuwa maarufu. Unajua kwa nini nasema wasanii hawataki kusapotiwa na wadau? Msanii ukiwa unajua unachotaka, una uhakika, unajua kabisa muziki wangu ili uende unahitaji uwekezaji. Uwekezaji ni pesa tu.
Yeah.
Ili nipate pesa, watu gani natakao kukutana nao?
Wadau.
Yes, natafuta watu sahihi. Amezungumza ndugu yangu hapa. Kuwa na watu sahihi ambao wewe wanaweza kukuandikia proposal kwenda kwa makampuni ili ufanye nao kazi.
Okay.
Unaelewa? Na issue nyingine kwa wasanii wetu, wanafanya kazi kwa mazoea ndugu yangu. Kwa sababu hawataki kuzingatia professionalism za watu.
Yeah.
Msanii, manager, mshikaji wake ambao wamekuwa wote mtaani.
Mwana.
Unaelewa mwana. Kwa hiyo hapo msanii ana kauli kuliko
Manager.
Manager.
manager. Unaelewa? Hilo la kwanza.
Yes.
Hakuna msanii hana hata mwanasheria. Unaelewa? Msanii hana mtu wa marketing. Msanii anaweza akaingia mtandaoni kasema leo nataka ni leo nimtukane mtu fulani. Serious, wewe ni msanii, unaelewa?
Very true, very true.
Msanii mkubwa yani. Unaelewa? Hiyo ndio kufanya kazi kimazoea.
Nakuelewa.
Yaani even hata manager hana nguvu ya kumwambia bwana, hebu usiandike hivi vitu, kuwa professional.
Yes.
Unaelewa? Hiyo ndio kufanya kazi kimazoea. Natafuta washikaji zangu, mimi nishakuwa star. Mimi simu zinapigwa, tunaondoka tunaenda Mwanza kufanya show. Sasa msanii anadili na kila kitu. Unaelewa? Sijajua wapi, labda ana manager wake, ndio.
Kwa upande wangu kwa kweli mimi ni tofauti.
Yeah.
Mimi sidili na vitu vyote peke yangu.
Umeona sasa?
Yes.
Msanii pekee ambaye nimemshuhudia hata JB anasema Darasa sio mtu ambaye Darasa hana simu, hatumii hata simu.
Yes.
Yaani simu yake yupo mtu maalum ambaye anapokea, yani kuna vile vitu muhimu ambavyo anaviendesha yeye. Nikalishangaa ili yeye amefanikiwa vipi, lakini naamini wasanii wamelisikia hili
Aha.
Inawezekana.
na
Inawezekana kabisa kwa sababu hata mimi timu yangu jinsi ambavyo inanipeleka, tuseme nakaribia na kakaangu.
Yes.
Okay.
Japo sisi wanawake kidogo nataka nichungulie, no wewe kaa huko.
Wewe tulia.
Hii ni kazi yetu.
Tulia, kazi kamilike.
Safi.
Kuna wakati hata kupost mimi sipost.
Okay.
Yes.
Na hii inasaidia focus sana ya muziki.
Yes.
Yeah, na
Unajua muziki ni focus sana kule. Ukifanya biashara muziki management utafeli. Sumana Lil Wayne.
kabisa.
Lil Wayne hata mistari aloimba hakumbuki.
Api, hebu simama basi. Unataka kuongea sana. Simama uimbe.
Vote alikuwa anafanya yeye.
Lil Wayne akiingia studio haandiki. Yeye akiingia ana rap, akimaliza kurap anaishia. Ukiandaa show umtafute mtu aandike ile mistari nyuma ikariri ndo akaperform.
Umeona kazi hiyo. Api, karibu sana.
Oh.
Tumalize kwa kusikia sauti, tunasikia una nyimbo mpya sasa. Ndio muda sasa tuone shule ya Duka Huru imeeleweka.
Yeah.
Tufikishie wimbo wako mpya.
Na wasanii wamuone Bwana Duka Huru, mipango ile ya kibiashara.
Yeah, tutakuja.
Woo!
Nayopitia ukubwa ndo huu, Yesu na Maria, nikikosa njia na upiga moyo konde na mwachia Mungu. Ooh, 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 ooh. Yani kupata na kukosa na mwachia Mola, zile unga unga mwana yani hola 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 hola. Ganda la ndizi kuteleza, staki mambo ya kitonga, ndio maana ninapambana ili mambo yawe bomba. Tatoboa, toboa, toboa. Sipi cha mtu mdhambi, cha mtu dhambi, boda boda za buku, na mimi ipo siku tabaki renji nitapoa, tapoa, tatoboa. Sometimes nalia, navumilia, nayopitia ukubwa ndo huu, Yesu na Maria, nikikosa njia naupiga moyo konde na mwachia Mungu.
Peku viatu vyangu ndo tajiri na umiliki. Labda kesho ntajipata mke kawangu tadiki. Tatoboa, toboa, toboa. Kila siku nina kipengele, walimwengu wa muisigele. Bora tu mimi niseke michele, michele, michele. Ona mimi ninaenyeka tele, nilowasha nyuma takifike mbele. Nikianguka kwa mlo shere, shere, shere. Sivi cha mtu, cha mtu dhambi, cha mtu dhambi, boda boda za buku. Na mimi ipo siku, tabaki renji nitapoa, nitapoa, nitatoboa. Oh. Siku mbili sijalala, sijakula, nina stresi, na stresi. Nyumba imegeuka chumba cha dharura, emergency. Sami marafiki ama mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti. Bora nitafute pesa, ndugu wa kweli mafanikio. Watu feki, watu feki, sitaki marafiki, siwataki ngo, sitaki wanafiki, sitaki watu feki. Wambie walonichiti wakaniumiza roho. Sitaki wanafiki, sitaki watu feki. Sijui ninyamaze ama niseme, wanicheke, ama nijikase, nilie nyamaze, nijiliwaze. La, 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 la.
Yes, anaitwa Api. Ile ya kwanza ni nyimbo mpya, right?
Woo!
No.
Ah?
Chill.
JB, umenilisha matango poli. Ile ya kwanza inaitwaje?
Tupunguze kidogo.
Inaitwa Ngo.
Ngo. Yeah, another song. Unataka kusemaje dancer?
Mimi sina la kusema, lakini ile ng'oo
Tuache kidogo.
nimeielewa kinoma. Kwa hiyo baadaye nitajua namna kuipata.
Hapana. Jamani, asante. Friday imekuwa hivi leo. Tunawashukuru kwa kuja na asante DJ Score, asante Duka Huru, asante Lamandro, saa 2 wewe.
Shukran.
Asante Api, Ali Kashmir as well.
Asante pia.
Mimi naitwa Biza Mali.
Unionapo kuna jambo wewe.
Karibuni tena jamani.
Asante sana.
Tunatakia usiku mwema. Jumatatu tena ni siku, Mungu akipenda. Kesho tuna jambo letu.
Hiyo hapo Api. Si ndio hivyo?
Tunawezesha Central.
Kesho
Tunawezesha Central, tumewezesha, kesho tunamaliza.
tunakula mpunga.
Mwachia Mungu. Ooh, ooh, ooh. Ooh. Kupata na kukosa na mwachia Mola. Zile unga unga mwana yani hola hola. Hola, hola, hola. Ganda la ndizi kuteleza, sitaki mambo ya kitonga. Ndio maana ninapambana ili mambo yawe bomba. Tatoboa, toboa, toboa. Sipe cha mtu, cha mtu dhambi, cha mtu dhambi, boda boda za buku. Na mimi ipo siku, tapakire nje nitapoa, tapoa, tatoboa. Sometime nalia, navumilia, nayopitia ukubwa ndo huu. Yesu na Maria, nikikosa njia, naupiga moyo konde, namwachia Mungu.
Mtajipata mkeka wangu tatiki tatoboa toboa toboa. Kila siku nina kipengele, walimwengu hamuishigele, bora tu mimi nisake michele michele michele. Ona mimi nilaenyeka daily, niliwacha nyuma nataka nifike mbele, nikianguka kwa ndo shere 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 cha mtu dhambi, boda boda za buku, na mimi ipo siku tapaki renji nitapoa nitapoa nitatoboa. Time nalia navumilia.